Wakati Baba Karobo anashangilia juu ya kupata ujasiri wa kumchachafya Mama Karobo na kudhani kuwa ukombozi umekaribia, Mama Karobo alipewa dawa mbili kutoka kwa Fashion. Moja ndiyo hii ya kupuliza ama kumpulizia Baba Karobo, ambapo imemrudia kipindi anajaribu kufanya shambulio la mauaji. Sasa imebaki dawa moja ambayo inapaswa kuwekwa kwenye chakula. Je, hiyo dawa itafanikiwa kumuua Baba Karobo au kofia itamsaidia na hata kama chakula hataweza kukila? Muda huo kizungumkuti kipo kwa upande wa Rahasa na timu yake, huku kwa mganga masharti ambayo wamepewa ni magumu. Hata kama ni wewe, sijui ungetumia mbinu gani. Yaani wameambiwa moja, wayapate machozi ya Mama Karobo; mbili, wayapate mate ya Fashion; tatu, konokono wa baharini wawili; nne, njiwa mweupe. Sasa katika hayo masharti mawili yanawezekana. Moja, njiwa mweupe wana uwezo wa kumpata; pili, konokono wa baharini watampata, ila machozi ya Mama Karobo hapo ni pagumu sana. Ila ngoja ni kunoa ubongo uelewe kwa kina. Ipo hivi, hapo awali nimekujuza kuwa kwa sasa dawa moja ambayo Mama Karobo anayo ni ile ya kuiweka kwenye chakula ili Baba Karobo aweze kula na hatimaye akishakula afe. Japo katika hili kuna mambo mawili ndani yake. Moja, nina hakika kofia inaweza msaidia na hata kama akila chakula hiko hakitoweza kumdhuru. Pili, huenda kofia itamsaidia hata pasipo kukila chakula hiko, yaani kabla ya kukila anaweza kupata ishara fulani na hatimaye akagundua kuwa hapa hakuna usalama. Na ukizingatia mara ya mwisho Baba Karobo amemsihi sana Mama Karobo apike chakula chapchap, hakika Mama Karobo hawezi kukataa, ili punde akipika chakula hiko aunganishe na kuweka sumu kwenye chakula walau kuweza kuangamiza uhai wa Baba Karobo. Sasa kama Mama Karobo akagundua kuwa huenda kofia ina msaada kwa Baba Karobo, basi anaweza mpokonya ili kuona je, atatoboa kweli ama itakuwaje? Ikumbuke kuwa kuna majaribio kadha wa kadha ambayo Mama Karobo aliwahi kuyafanya au kumfanyia Baba Karobo kwa mlengo wa kumuua, lakini ikashindikana. Je, leo hii atafanikiwa? Na itakuwaje mpaka kuyapata machozi ya Mama Karobo ingawa Baba Karobo haoni? Nafikiri ipo mbinu mbadala ambayo Kibanio na kundi lake wataenda kuitumia na hatimaye kuyapata machozi hayo. Ila hofu yangu ni kwamba itakuwaje kama ikatokea Mama Karobo yakamshinda mambo hayo, akaenda kwa mganga tena ama akarudi kwa mganga yule ili kuomba kujua ni nini tatizo na akaujua ukweli, mambo yatakuwa sawa ama yatakuwa magumu zaidi. Na kwa muda huo mpaka hayo yote yanatokea, mzimu wa Mama Karobo original utakuwa wapi kuhakikisha kwamba Mama Karobo hapati msaada wa kutafuta namna ya kumdhuru Baba Karobo nje ya mzura? Ila katika hili nina mashaka, huenda mzimu wa Mama Karobo ndio utakaosaidia kupatikana kwa machozi ya Mama Karobo. Au kama Kibanio akaja kuzungumza na kaka yake, basi anaweza kumkuta Mama Karobo na kukatokea hali ya kutokea Mama Karobo akaonesha dalili za kuwa ananyanyaswa na mume wake Baba Karobo, kisha akaanza kulia na hatimaye machozi yakabebwa na dada yake ambaye ni Kibanio. Hapo ni patamu, but naomba nikujuze jambo fulani hivi, naomba ulihifadhi akilini, hapo baadaye itakusaidia sana. Huu mzura wa Baba Karobo upo mbioni kubebwa na Mama Karobo, hilo zingatia sana. Tukija upande wa kupatikana kwa mate ya Fashion, hapa nadhani ni rahisi sana. Binafsi nimewaza hivi. Unakumbuka mara ya mwisho Zuriat na rafiki yake walipanga safari mguu moja mguu pili mpaka kwa Kibanio kwa mlengo wa kutaka kushirikiana walau waongeze nguvu za kumpambania Baba Karobo ili awe salama, na mambo hayakuwa sawa, si ndio? Sasa yawezekana Mama Karobo akamfuata Zuriat na kumjuza namna wanaweza mpata Fashion na kikubwa ni kupata mate yake. Hivyo kuna uwezekano Zuriat akatumika kama chambo cha kumnasa Fashion kwa kujiweka kuwa karibu naye na hatimaye mate yakapatikana. Sasa mate hayo yatapatikana kwa mfumo gani? Je, ni ule mfumo wa kukisiana? Nafikiri huu hautakuwa sawa kwa maana mate yataweza kuchanganyikana, ila nafikiri lazima kuna kitu Zuriat atampatia Fashion na kisha Fashion akiweza kukila kitamletea kichefuchefu, alafu mate yakapatikana. Nafikiri mpaka hapo umenielewa kwa kina sana eh? Safi. Hizo ni analytical review zetu tatu. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo unaweza kupata ugumu kidogo kuelewa kuhusu prediction review zetu, but relax, Timothy nipo hapa, nitakunua ubongo ipasavyo. Cha msingi zingatia maelekezo ambayo unapewa. Baada ya kusema hayo, sasa twende kazi. Nimefurahishwa sana na kitendo cha mafukuzano mazito kati ya Zuriat na Mama Karobo. Hakika kulikuwa na haja ya kucheka sana, but nikapenda zaidi baada ya kuona Zuriat anajipa imani na moyo mkuu kuwa liwalo na liwe, lazima nipambane kumuokoa Baba Karobo. Muda huo taratibu Mama Karobo kimeanza kumramba, baba amekuwa jasiri sasa. Kama this time anaonesha show kama hiyo, vipigo vimeanza kuonekana. Vipi akipona itakuwaje? Mpenzi mtu huku aka Kibaka Mpole amekatiwa simu kiasi ambacho kinarudisha nyuma moyo wake wa mahaba, maana kwa namna rafiki yake wa Zuriat kaonesha response ya kupokea simu ina maana kubwa, kwa sababu ukiangalia ni kama vile alikuwa hayupo tayari kuweza kuzungumza na huyo Kibaka. Lakini mbele ni kugumu, huenda haya mahusiano yakawa magumu kidogo na mambo yasiwe sawa. Mipango ya Fashion na Mama Karobo juu ya kumuua Baba Karobo inanipa matumaini hasi juu ya kuwahi kupona kwa Baba Karobo, ila na imani atapona siku moja. Watu tumechoka bana kulia kila siku, tunataka Baba Karobo apone. Hey, finally ni juzi, unadhani mate ya Fashion yatapatikanaje? Bila kusahau machozi ya Mama Karobo itakuwaje mpaka kuyapata? Masharti ya mganga ni magumu ipasavyo. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.